Kosewa Sana
Ulikosewa. Ehe. Kwenye viuatilifu. Ehe.
ulikosewa, lakini kukosea
Turekebishe nini? Turekebishe nini?
mfumo ule wa ugawaji midawa, uwepo na watu ambaye utakao watazama wewe kwa macho mawili.
Mhm. Sawa.
Unanituma mimi majirani, nenda nakafanya kagawe dawa hii, maanake nikifanya vibaya kule hakuna watu wa kukimbilia kwa DC. Majirani ulinituma kuja kututukana huku? Hapana, nilituma jadeli. Wewe ndio unaniuliza mimi kwa nini umefanya hivi, maana yake sitarudia tena, sawa.
Ni kweli.
Lakini leo mtu ukimpelekea polisi, kwanza anakimbia kabla hajaulizwa kitu chochote, na anakubali nimepata wakati hakupata. Kwa hiyo hili mwakani itakapotokea na kuomba DC isirudiwe tena.
Sasa nakushukuru na kwa sababu umelizungumza vizuri. Alipokuja waziri Songea, na hii hoja actually mimi ni imani yangu. Kwanza walipotoa ule mwongozo wa ugawaji wa viuatilifu mwaka huu, niliona tatizo la kwanza ni la sisi kuletewa viuatilifu. Vile viuatilifu vikiletwa pale kwenye magari, wakati vinasainishwa, kamati ya usalama wa wilaya inavishuhudia, mkurugenzi anavipokea, mkurugenzi anaikabidhi kamati ya kata, ina mtendaji kata na viongozi wengine. Wale nao wakienda na viuatilifu kule kijijini, wanamkabidhi mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji. Ule mfumo sio sahihi, sio sahihi. Na waziri tulimweleza, na hiyo hoja nilitoa mimi. Mfumo ambao ni sahihi, nilikuwa najaribu kuangalia malalamiko ya wananchi kwenye ugawaji wa viuatilifu mwaka juzi na mwaka jana. Mwaka jana yalikuwa juu zaidi. Mwaka juzi palikuwa na malalamiko, lakini yalikuwa ya kata. Mwaka jana yalikuwa juu. Tofauti ya hii miaka ni kwamba mwaka juzi waligawa vyama vya msingi. Vyama vya msingi. Sasa vyama vya msingi vya Tunduru kidogo sasa hivi vimekuwa na nidhamu sana. Kwa sababu wakati mimi nafika hapa msimu ukimalizika unakuta chama kimoja kimewaibia wakulima milioni 150. Ndio tulikotoka. Ndio tulikotoka. Kwa hiyo tulikuwa na kazi ya kupambana kuvunja uongozi, kuwakamata, kufanya hivi, lakini kurudisha madeni. Tulipofika hapa palikuwa na deni la karibu bilioni 1 na milioni kama 380. Hela za nyuma, yani mtu aliuza korosho zake miaka 7 iliyopita, anatembea na risiti. Mzee mmoja wa Rukumbule alikuwa anadai milioni 3,200,000 na kama 34,000. Anatembea na risiti, anakuja kijana wangu, risiti nikiangalia ni ya miaka ya nyuma, lakini mzee ameiweka kwenye vikaratasi hivi ndani, anatembea nayo. Nafuatilia wale waliomdhulumu zile pesa, wapo na wanatembea tena. Mmoja tunamkamata ana bodaboda tayari 3 mjini, tukazikamata bodaboda zote. Kwa hiyo kule tumeshatoka. Yale madeni tulipambana nayo tukawakamata kamata. Hata wakisema bodi ni ya zamani, inabidi ile bodi ya zamani tuikamate, kwa sababu si bodi ndio iliyokuwepo. Mwisho wa siku tuwarejeshee wale wananchi pesa. Lakini nataka kuambia sasa hivi vyama vyenu vya msingi vimebadilika, wala siwafichi, vimebadilika. Kama vitakuwa vinafanya fanya mambo ya ujanja ujanja ni yale ya ndani, lakini kwenye kumchezea mkulima sasa vimeacha. Ndio maana unaona hata juzi nilivyowaambia waende wakachangishe pesa kwa wakulima kwa ajili ya kuletewa mbolea, wamechangisha kama milioni 780. Zimeenda zimeleta mbolea yale magari karibia 20. Wananchi wote wamepokea mbolea, hakuna hata huyu. Ndio hao hao mameneja wa vyama vya msingi. Lakini pia tuliwawekea masharti. Niliwawekea masharti. Zamani walikuwa wakipata hela za ushuru, wanatumia hela zote za ushuru kugawana posho na nini. Kwa hiyo sharti nililowawekea ni kwamba mkimaliza msimu lazima chama cha msingi kiwe na mradi. Ndio unaona sasa hivi karibu vyote vinanunua magari, vinanunua matrekta, vinafanya nini? Ni kwa sababu nilikataa zile hela kule hawatoi. Nikamwambia sasa shirika utoi hela mpaka wawe na mchanganuo. Maana unakuta chama fulani kinapata milioni 100. Lakini ukikiacha baada ya miezi miwili unakuta milioni 100 hakuna na hakuna chochote walichofanya. Sasa vyama hivi vinafanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo vyama hivi vikikasimiwa kazi nzuri hii ya kugawa viuatilifu, nadhani mwaka huu vinaweza vikafanya kazi nzuri ya ugawaji wa viuatilifu. Mwaka jana ile ya kumletea DC ampe mkurugenzi, yani unamletea mtu ambaye ndio anapaswa kusimamia, ule sio taratibu. Mletee AMCOS, waletee chama kikuu cha ushirika, wagawie AMCOS kulingana na mahitaji yao. Na uzuri pia wa AMCOS ni kwamba wao watampelekea mkulima moja kwa moja. Mfumo huu wa kumletea DC na mkurugenzi, mimi namwambia mwenyekiti wa kijiji itisha mkutano, watu gani wanahitaji viuatilifu vya korosho? Kijiji kizima wanasema wanataka viuatilifu vya korosho. Ndio maana pale umerudi mzee, ugawaji ulikuwa mbaya. Ugawaji ulikuwa mbaya kwa sababu unakuta kijiji kizima kinahitaji na wote imeonekana wanapaswa wapewe. Lakini unakuta pia wengi ndio tulikuwa tunasikia wengine wanauza, wengine wanafanyaje, tulikuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo mimi nataka niahidi kwamba hili kwa mwaka huu tunataka kupambana nalo liwe na utaratibu mzuri. Lakini pia kwenye mkutano mkuu sasa wadau wa korosho Tanzania ambao ulifanyika Songea, tulichokubaliana kwenye ule mkutano mkuu ama mapendekezo ya ule mkutano mkuu, huu utaratibu ni utaratibu mzuri ambao tumemwomba Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais umefanya vizuri kuleta hizi viuatilifu bure, lakini changamoto yake ni kwamba huenda vinakuwa vitoshi. Kwa hiyo ili vitoshe tufanyeje? Ili vitoshe tuweke utaratibu ambapo mkulima atachangia hata bei fulani. Ni bora tuseme tutaleta salfa ya shilingi 32,000, lakini kila mkulima atachangia kila mfuko shilingi 10,000 ama shilingi 8,000. Kwa hiyo akitaka mifuko 10 atachangia 8,000 mara 10, atachukua mifuko 10. Na kwa hiyo atapeleka hela yake kama tulivyofanya kwenye mbolea juzi. Atasema mimi nataka mifuko 10 ya salfa, 80,000 yangu hii hapa. Kwa hiyo kule gari linapotembea kuja linajua linakuja na mbolea za kina nani na hela zile za awali wamepeleka mapema. Hii ndio itafanya mzee, ukiwa na shamba lako la korosho eka 50, unataka salfa 20, uzipate salfa ngapi? 20. Lakini tukiendelea kutumia ule mfumo wa kawaida kwamba mbolea zije zigawiwe tu kwa wananchi ambao ni wakulima, mzee, changamoto haitaisha. Tutaingia kwenye matatizo makubwa. Yale yale. Kwa hiyo hili tunajaribu kuona namna ambavyo tunalishughulikia, lakini hizi mbolea zifikie kwenye AMCOS, lakini la pili, ili pawe na utaratibu wa kuchangia. Utaratibu wa kuchangia maana yake ni kwamba mtu ambaye anataka kufanya ujanja ujanja kwenye mfumo hawezi. Yaani analazimika kuweka hela zake ili aletewe nini? Aletewe, yes. Sasa mzee wangu, mwaka jana wakati wizara ilipotangaza kwamba tutachangia bei nusu, mnakumbuka? Wakulima walianza kuchangia bei nusu. Katika kile kipindi cha miezi miwili ambayo tulikuwa tunachangia bei nusu, Tunduru wakulima walichanga milioni 52. Milioni 52 peke yake. Tandahimba walikuwa wamechanga bilioni 7. Bilioni ngapi? 7. Yaani ndani ile miezi miwili hapa milioni 52 imechanga ile bei nusu. Tandahimba wana bilioni 7 wamechanga. Kwa hiyo wale wako serious na hicho kilimo cha korosho mnachokisema. Yaani wameambiwa tu kuchanga bei nusu, wameshachanga bilioni 7. Na yani DC wakati serikali imesema hela zirudishwe, viuatilifu vinaletwa bure. Yaani DC yule alikuwa ananipigia simu amechanganyikiwa, anasema nina kazi hapa ya ziada. Kurudisha kwa wananchi bilioni 7 sio kazi mchezo. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana kurudisha bilioni 7. Kwa hiyo katika eneo ambalo tunapaswa kufanya na kuendelea kuhamasisha ni hilo. Na hapa tumezungumza kuhusu uzalishaji unashuka. Lakini moja ya sababu ambayo mzee uzalishaji unashuka, sioni mikorosho mipya ikipandwa. Mikorosho mipya mliishia kupanda watu wa umri wenu nyinyi wazee wangu. Vijana hawa sasa hivi ukiwauliza wangapi wamepanda mikorosho mipya katika maeneo yao, hakuna. Sasa mzee, hizi korosho tunakoelekea zitakuwaje? Zitakuwaje? Zitakuwa hakuna. Kwa hiyo tena tuna changamoto ya pili ya vijana kupanda nini? Kupanda mikorosho. Kwa hiyo changamoto tunazo za kufanyia kazi, kwa sababu unaweza ukaenda tukapita kwenye wakati mgumu duniani. Sawa sawa.
Maana niliwahi kuona hapa iliibwa jao la nyama, watu wakala mkavu. Sasa wilaya nzima, ndio maana nimekuambia wilaya nzima mkubwa ni DC.
Ndiyo, ni kweli.
Sasa wewe ukirudi nyuma ukiwaonea haya hawa, ndio maana tunaumia vitu vingine vinaporomoka, na ndio maana nimekupa hongera kuja kukutana vijana kama hivi, maanake hapa unapata uhakika mambo yanayofanyika, na inawezekana wengine wanakuficha, lakini siku ile watakwambia kwa DC tunakulaumu hili hili, Lakini wewe ukijitetea utaonekana wewe hiyo kitu ulisema, lakini watu uliyewapa madaraka wamekuchenga.
Ndiyo, ni kweli. Sawa sawa.
Maana najua hawataharibika, utaharibika wewe.
Ni kweli.
Sasa ninakuomba mara nyingine tutembelee. Sio tunaitaka kahawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili mimi nakupa pongezi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mzee ameshatoa maelekezo, mimi nitatekeleza tu.
Lakini vyama vya msingi mara kwa mara wanajifanya wewe miungu mitu. Mimi anaweza kuninyima akampa ndugu yake, nayo hilo uliangalia ukipita pita mule. Kwa hiyo watakuogopa. Lakini ukinyamaza kila utasema hivi DC uko pamoja na wale, kumbe sio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru, tutaonana mara nyingine. Haya, asanteni sana.
Mheshimiwa, mimi nina moja tu nikuombe.
Ndio.
Mimi niko kwenye bonde hili hapa.
Ndio.
Hili bonde ukiangalia mkono wa kushoto, mkono wa kulia, kule kumetutupa.
Ukiwa unaenda kulia.
Kule kumetutupa. Kuna kazi ya kufanya.
Ndio. Ndio hapo ambapo tumeweka mapipa.
Sawa sawa. Lakini kwa mkono wa kushoto kuna kazi ndogo ya kufanya.
Ambayo isipofanyiwa kazi itaharibu nani?
Itakuwa kama mkono wa kulia.
Sawa.
Pale kwa akili yangu ya kawaida kuna kazi ndogo ya kufanya. Kwa maana tunaweza tukiwa sawa sawa tukatumia nguvu ndogo kupita kiasi ili kuokoa mkono wa kulia isiwe kama upande ule.
Sawa sawa.
Kwa maana kuna mifumo ya kizamani, bonde kama lile tunaweza kwa mfano tengeneza, tunaita sisi wayao lipata, ikawa jirani jirani, yani miti inachomekwa jirani jirani inafungwa, pakafunga pale pakawa papo sawa sawa.
Lipata na likupata ni tofauti yake nini?
Inawezekana ikawa inafanana, ikawa wigo ule wa jirani jirani,
Nilienda Liwale nilikuta neno likupata.
ndio
Maana yake
inawezekana ikawa
likupata ni kunguni au
lipata, yani unapiga
Yaani ni hivi, mto umepita hapa, maji yanapita hapa. Unakwenda porini, unakwenda kukata miti za kufika kama hivi. Ndio unachomeka chomeka unafunga, unachomeka chomeka unafunga. Sasa maji yakija yanaanza kujaa huku. Mchanga ule unajaa huku.
Sawa sawa.
Ukijaa huku unainukia huku. Kwa hiyo hapa kama palikuwa na shimo inafutika.
Inafunika.
Ndio lipata.
Sasa tukitengeneza hivyo mapema, maana yake pale panajifunga wale zile ajali zinazotaka kutokea, maana yake zinataka kutokea ajali pale, na kuna mti unataka kuangukia kwenye nyumba kama itakuja mvua kubwa, maana yake tunaweza tukafanya mapema ikawa sawa sawa, tukawa tumemaliza ile shughuli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mkuu wa wilaya na mkurugenzi
Nitajie namba yako. Namba yako ngapi?
0788 0787 72 66 28.
Nitakuja pale na meneja wa TARURA na tutakupigia simu tuwe wote.
Ndio.